Alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia wale ambao wote tulikuwa katika maulid ambayo iliyofanyika nyumbani kwa kiongozi wetu mpendwa wetu sahibul maqam Mufti Daula Tanzania, Shekhe mkuu na mufti wetu Abubakarin bin Zuberi Mbwana, ambao maulidi hiyo ilifanyika Korogwe kwa Mdoe. Sisi alhamdulillah tumefika jana milango ya saa 3 hivi au saa 4 ya usiku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama. Lakini sisi tulipata taarifa kutoka kwa kiongozi wetu, ndugu yetu ambaye alitujuza, ambaye analishughulikia swala hili kwa ukaribu sana, swala hili la dua, ambalo dua hiyo itakuwa takriban tarehe 22, 23 na 24. Hiyo akatujuza kiongozi huyo, simtaji jina lake, kwamba takriban nchi zaidi ya 11 zitakuwepo pale. Dua ambayo muasisi wake mkubwa ni mufti wetu wa Tanzania, Mungu ampe kila la kheri. Na mimi nasema maneno haya kwa kumpongeza, Mungu amzidishie, kumpa hikma na busara, tuendelee kuchota mambo ambayo mazuri kutoka kwake. Na jambo hili ni adhimu sana, jambo la kuwarehemu wazee wetu, kuwa na kaida hiyo sisi wenyewe ya kuwaombea wazee wetu, sio kama kwa matukio fulani tu, labda mpaka mtu aende mahala fulani hivi kuna khitma basi na yeye aseme mzazi wake. Hiyo ni kaida iwe familia kama familia wawe wanapanga angalau hata muda kwa mwaka mara mbili, kwa mwaka mara tatu, kwa mwaka mara kadhaa kuwaombea wazazi wao. Hili jambo hili Mheshimiwa Mufti ametuanzishia jambo zuri sana kwa sisi wa Tanzania, kuwa papatikane siku moja tunakusanyika wote mahala pamoja kwa ajili ya kuwarehemu ndugu zetu. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mheshimiwa wa kwanza wa kuliasisi jambo hili, yaani kitaifa, inapangwa mahala pamoja, tunakwenda tunawarehemu wazee wetu. Japokuwa kuna kaida watu wamejiwekea ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, kila mwaka wanawarehemu wazee wao. Jambo hili tuna mshukuru sana Mheshimiwa Mufti, Mungu amjalie aendelee kutuibulia mambo mazuri mazuri na mengineyo, ili sisi tuyapokee na tuwarithishe watoto wetu. Mimi nampongeza Mufti kwa aya ya Mwenyezi Mungu inayosema kuwa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Waambie ewe Mtume Muhammad, ma ya'ba'u bikum rabbi, asingilikujalini Mola wenu, laula du'aukum, laiti kama si nyinyi dua zenu za kumuomba Mwenyezi Mungu katika haja zenu mbalimbali, katika shida zenu mbalimbali, kulingana na minasaba mbalimbali, kama vile mnasaba huu wa kuwarehemu wazee wetu ambao Mheshimiwa Mufti katuwekea. Laula duaukum, laiti kama si dua zenu. Yaani kwa sababu ya sisi kupanga muda na wakati tukaomba dua, kuwaombea dua wazazi wetu na dua nyinginezo, basi ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatujali. Kwa hiyo Tunampongeza sana Mheshimiwa Mufti, tena si wazazi tu, bali kila mwenye kuwa na shida yake na matatizo yake. Tena hebu angalia, Mheshimiwa Mufti amekwenda mbali zaidi na kuiombea nchi ya Tanzania amani na utulivu, kumwombea rais wetu, kuiombea serikali yetu. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Mufti kwa kweli ni mtu wa kupigiwa mifano sana Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mufti namuunga mkono kwa jambo hili adhimu ambalo alilotuanzishia, na si tu wazazi tu, bali hata mashehe zetu, mamufti wetu waliotangulia kukaa siku moja kwamba siku fulani ikifika ni siku maalum ya kuwaombea dua kwa mazuri mazuri aliyotufanyia, mambo mazuri aliyotuasisia na mengineyo na mengineyo na mengineyo. Jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti. Kwa kweli Mheshimiwa Mufti huyu tumuenzi sana, tumuenzi sana, tumthamini sana, tumpende sana, tumtangulize sana katika mambo ambayo yeye anayokuwa yeye anatuamrisha kwamba mambo haya fanyeni, tufate sana, kwa sababu ni mamufti wachache sana wenye kuwa na mwenendo kama huu. Wako mamufti wengi wa nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali, lakini mufti wetu sisi tunaye mufti wa kupigia mfano na kumuiga. Mimi huwa namuita ni mufti wa Afrika, yaani mamufti wote wa Afrika yeye ndio mwenyekiti wao kwa mambo mazuri mazuri anayokuwa yeye anatufanyia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mal mayit, hakuwa maiti yoyote, mal mayit, hakuwa maiti yoyote, illa kalghariqi mustaghawwath, mfano wake ni kama vile aliyezama katika kilindi cha maji marefu cha bahari au cha ziwa, anasubiri apewe nusra. Amezama, maji yamemzamisha, anasubiri apewe nusra, watu wamuokoe. Sasa huyo maiti Mtume amemfananisha na mtu ambaye aliyezama, yantadhiru da'wa. Maiti huyo ambaye aliyezama anasubiri dua min akhi, kutoka kwa ndugu yake. Yaani dua ambayo utakemwombea maiti ambaye ni ndugu yako Muislamu, ukamwombea maiti, ukamwombea huko aliko, maisha yake Mwenyezi Mungu ayafanye huko katika barzakhi yao mazuri mpaka siku ya Kiyama, amfufue katika umati Muhammadi na siku ya Kiyama tuwe naye peponi. Ukimwombea dua hiyo, ukakaa ukamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kana ahabu alayhi min ad-dunya wa ma fiha, basi dua ile ambayo uliyemuombea wewe huyo maiti, dua hiyo kwake ni kipenzi zaidi kulikoni dunia na vilivyomo. Yaani kama utatoa dunia na vilivyomo ukampa maiti na ukakaa ukamwombea dua ile, dua ile ni bora zaidi kulikoni dunia na vilivyomo. Hebu angalia Mheshimiwa Mufti anawatakia kheri, anawatakia kheri. Huyo ndiyo kiongozi wa kupigiwa mifano. Siku zote akilala akiamka anasema hawa naowaongoza mimi watafikia lini kwenye maendeleo? Hawa naowaongoza mimi watafikia lini kwenye mwamko wa dini yao waijue? Saa zote wakati wote Anakaa anakuwazia wewe ambaye ni muumini, anakufikiria wewe. Kiongozi gani wa namna hiyo? Viongozi wengineo wepo, mamufti wapo, lakini huwezi kusikia habari kama vile hizi zinatoka kwa wafasi wao wanawazungumzia mamufti wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, jambo hili tujitokeze tarehe 22 na 23 na 24, twende tukamuunge mkono, twende na orodha ya maiti wetu, mamufti wetu, wazee wetu wakapate kurehemewa. Pale kutakuwa na masharifu kutoka sehemu mbalimbali, watu ambao inna Allaha idha arada shay'an, inna Allaha ibadan idha aradu arada, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anaowaja waja hao wakitaka jambo na Mungu vile vile anataka. Mungu anaowaja, katika Ayatul Kursi Mungu anasema namna hiyo kwamba hao waja wakitaka jambo na Mungu anataka. Kwa hiyo pale kutakuwepo mamufti, watakuwepo pale ambao wakitaka jambo mamufti na Mungu anataka. Hapo tutakuwa na masharifu wakitaka jambo na Mungu anataka. Tutakuwa na mawalii mbalimbali pale. Aliyewakusanya katika uwanja mmoja ni Mheshimiwa Mufti. Ndio wanaochuoni wakasema idha ahalla mufti fi makani nafa, idha ahalla mufti fi makani nafaan, kwamba mufti akikaa mahala popote, ikiwa ni katika wilaya, ikiwa ni katika mkoa, ikiwa ni katika nchi, mufti yule kaida yao mamufti huwa wananufaisha, ndio kaida yao. Na mufti manufaa yake ni makubwa, ananufaisha jamii, Waislamu na wasiokuwa na Waislamu wote wanapata manufaa, nchi inapata manufaa kupitia kwa mufti. Mufti akikaa kalalama, kanyosha mikono yake, ya Rabbi, nchi yetu ya Tanzania izidishie amani na utulivu. Dua hii ikitoka kwa Mheshimiwa Mufti ni kabuli moja kwa moja. Inna Allaha ibadan idha aradu arada, Mungu anaowaja wakitaka waja hao na Mungu anataka. Kwa hiyo tukakae pale tuiombee nchi yetu, tukakae pale tumuombee rais wetu, tukakae pale tuiombee matatizo na shida zetu ambazo tulizonazo. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mufti, na mimi kesho Mungu akinijalia nitakuwa Kahama kwa ajili ya harakati hizi hizi. Tuhamasishane, tuambiane. Tumepata kitu ambacho ni muhimu sana sisi cha kupigia mfano. Insha Allah kesho nitakuwa Kahama, kesho kutwa nitakuwa nimerudi kutoka Kahama, ndio nafika sasa baada ya siku mbili tu natoa taarifa yangu ya mfuko wa maendeleo, na kila aliyetoa atakuwa humo. Sasa ole wako usitoe kama imamu au shehe wa kata, basi wewe unatuletea matatizo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Wote waitikie isipokuwa wewe tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe.